Mangwasha aliwasikia watu wachache wakiongea kwa sauti za chini. Alijua kwamba wengi wao walikuwa wamelala baada ya kivingatio hicho cha usiku. Alisimama akanyapianyapia dirishani. Laula! Kundi kubwa la watu, wake kwa wanaume, lilijikakavaza ardhini. Wengine walilalia mikeka na majavi, wengine walilalia vifurushi vya nguo ilhali wengine walijimwaya ardhini. Kwa muda, Mangwasha alisimama pale, aliwaonea huruma. Alitazama jinsi akina mama wengine walivyojikunyata na vitoto vyao kutokana na kibaridi kile cha alfajiri.
Kachewa tayari alikuwa keshaamka. Alikuwa akikodoa macho huku na huko asijue aliko. Mwishowe alianza kulia. Mangwasha alimfuata na kumtuliza. Kilio chake kikamwamsha Sayore. Huyu bila shaka alijua kinachoendelea kwani alimuuliza mamaye. "Mama, ulikumbuka kuchukua sare zetu za shule?"
Mangwasha alisikitishwa na swali hilo. Sare zipi ila magwanda yale? Nguo za kukauka ni kuvaa. Hakuna cha kwenda shule sasa. La muhimu ni kujua pa kukaa na kujua pa kutoa chakula. Sare zina faida gani sasa? Wasiwasi wa mahali ambapo wangepata pesa za kuwanunulia wanawe sare mpya uliupisha wahaka mkubwa zaidi. Sasa alihitaji kushughulika pale ambapo wangeishi. Nyumba zao walizojenga kwa shida zilikuwa zimesalia mabonge ya vifusi sasa. Alimtazama mwanawe na kusema, "Usijali mwanangu, sare utapata."
Alifungua vifurushi vyake akawatolea maji ya matunda aliyokumbuka kubeba. Aliwapa kunywa. "Mama, chai iko wapi? Mbona unatupa juice?" Kajewa aliuliza. "Kwani hapa ni wapi, mami?" "Kunywa kwanza kisha nitakujibu baadaye," mama mtu alitamka. Alitoka nje na kushindika mlango. Alitembea taratibu akaufungua mlango wa kanisa. Watu waliomwona akitoka walisimama wakamfuata. Mmoja wao alikuwa Bungulu.
"Mwenzangu, ulikuwa humu ndani muda wote huu? Uliingia humu?" Bungulu aliuliza. "Mama, ulivunja kanisa ukaingia pahali hapa patakatifu?" Mtu mwingine aliuliza. "La, nilifungua dirisha nikaingia. Mimi na wanangu tulihisi baridi."
Wewe ungefungua mlango tukaingia ndani? Moyo wako ni mgumu. Mtu mwingine alianza kumshambulia lakini akakatizwa na sauti kali iliyosema, "Nyamaza! Huu ni wakati wa shida, ni wakati wa majaribu makubwa, si wakati wa kulaumiana," Lonare alitamka. Wote walishangaa kumuona Lonare mbele yao. Alikuwa ameandamana na polisi wawili waliobeba bunduki pamoja na wanaume wengine wawili. Hawa ni Saumu na Sangura.
Watu hawakujua kuwa walinda usalama wale walikuwa wametumwa kuwafurusha tena kutoka pahali pale au vipi. Wachache wao walianza kuwakemea ila Lonare akawakatiza na kusema, "Polisi hawa wako hapa kuwalinda pamoja na mali zenu. Hawana ugomvi nanyi. Mimi ndiye niliyewaleta kwa idhini ya watawala," Lonare alisema. Aliutazama umati na kuendelea, "Ndugu zangu, lazima tupigane kilicho chetu. Lazima tujifunze kusema hapana. Aliyeweza kusema hivyo, bila shaka atakuwa fukara maishani. Msikubali kwenda popote mtakapoelekezwa. Matango ndiyo makao yenu, na ndipo mtakapoishi. Hakuna aliye juu ya sheria. Alipotamka haya watu walishajishwa na kauli zake.
Mtu aliyekuwa akiota moto hapo karibu alipaza sauti na kusema, "Wanatufurusha kwa sababu hatuzalishi matango siku hizi. Tunafanya biashara kama wao. Hawataki ushindani eti.
Kauli yake iliwachekesha watu.
Nyuso zilizoghadhibika zilidhihirisha furaha, angalau kwa muda tu. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hakuna aliyejua kwamba eneo la Matango lingezalisha kitu. Lilikuwa kichaka kikavu kilichohamwa hata na panya. Leo limekuwa eneo la maendeleo ya kupigwa mfano. Si majumba makubwa au aushi, si ghorofa na wingi wa maduka. Hata watu waishio katika mitaa ya kifahari walikuja kununua bidhaa hapo. Kulikuwa na bidhaa mbalimbali zilizouzwa kwa bei ya rejareja au ya jumla. Kando kidogo na sehemu hii ya biashara, watu walijenga nyumba za kuishi. Hapo ndipo palipokuwa pakiishi idadi kubwa ya Waketwa. Sasa wamechomewa makazi yao na kufurushwa. Wamekuwa kama wahamiaji wasiotakikana kuishi nchini Matuo.
Idadi ya watu waliofurushwa kutoka Matangwa iliongezeka sasa. Lonare na wale wenzake wakawa na kibarua kigumu cha kutuliza umati uliokuwa na ghadhabu. Watu wakaanza kufadhaika huku wakiuliza maswali ambayo hayana majibu.
Tufike pale.